Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii tutaendelea pale tulipoishia katika video iliyopita, ambapo tupo katika Android Studio na tunakwenda kujifunza jinsi gani ya kutengeneza application ambazo zitakuwa zinafanya kazi katika operating system ya Android. Kama tulivyofahamishana, hii IDE ya Android Studio imekuwa ni maalum kwa ajili ya kutengeneza application za Android, ndio ambayo ina specification zote ambazo zitakuhitajika wewe kuwa nazo ili kuweza kutengeneza hii Android applications. Sasa leo katika video hii tutakwenda kuzungumzia interface nzima hii unayoiona hapa, ama hii workspace ambayo tutakuwa tukifanya nayo kazi sana na tukiinteract nayo katika kutengeneza hizo application ambazo tunakwenda kujifunza namna gani ya kuweza kutengeneza. Na ukiangalia ina vitu vingi sana. Katika video hii tutazungumzia baadhi ya hivi vitu na baadhi hatutovigusia, ila katika video ambazo zitafata tukiwa tunajifunza vitu mbalimbali tutakuwa tukivitumia hivi vitu ambavyo leo hatutoweza kuvigusia. Na tukisema tuzungumzie vitu vyote, kama unavyoona kuna vitu vingi hapa, hatutoweza kufanya hivyo. Lakini kila ambapo tutakuwa tukijifunza katika video ambazo zitafata, basi tutakuwa tukivitumia baadhi ya vitu na kuweza kuvijua vinafanya kazi gani. So twende moja kwa moja. Kama unavyoona hapa, mimi nipo na interface yangu inaonekana hivi, na wewe kama hiyo Android Studio yako ni latest version kama hii yangu, basi itakuwa na muonekano kama huu. Ama kama una Android Studio ambayo imepita, mfano hizi za nyuma 2021, 2020, basi itakuwa na muonekano kama huu, lakini inaweza ikatofautiana kidogo tu na huu muonekano ambao unaonekana wa hii Android Studio ambayo naitumia mimi 2022. So ukiangalia tupo na sehemu ya juu, tupo na upande wa kushoto, tupo na baa ya upande wa kulia, na tupo na sehemu ya kati hapa, na tupo na sehemu ya chini. Sehemu ya juu imekusanya vitu vingi tu, sehemu ya kushoto nayo imekusanya vitu vingi, ya kati nayo imekusanya ile editor yetu kwa ajili ya kuandika kodi zetu, na huku pembeni imekusanya vitu vyake. So tukianza na hii ya juu, tunakutana na menu mbalimbali huku. Kama ilivyo kawaida ya software nyingi inakuwa na menu juu upande wa kushoto. Kwa hiyo hata hii Android Studio ina menu mbalimbali ambazo zitakuwa tukiinteract nazo. Hizi zina function mbalimbali ambazo tutakuwa tukizitumia. Mfano katika hii file kuna option mbalimbali hapa tutakuja kuzitumia kila tutakapokuwa tunafanya kazi zetu. Ukija katika hii edit kuna vitu vingi tu hapa kama unavyoona, vingine bado havijaanza kufanya kazi kwa sababu bado hatujaanza kuinteract nayo, kuanza kucode na ku design hii application yetu. Lakini tutakapoanza kutengeneza application yetu, basi hizi zitakuja kusoma zote na kuinteract nazo hizi option hapa. View nayo ina vitu vyake, tutakuja kuelezana kiundani na tutaona the way ambavyo kimoja kimoja kinatumika kila tutakapoendelea kujifunza jinsi ya kutumia hii Android Studio katika kutengeneza application. Kuna navigate, kuna code, kwa hiyo zipo menu huku kama unavyoziona, utakuja kuzielewa zote hizi. Tusifanye haraka, just hakikisha umesubscribe channel yangu na umegonga alama ya kengele ili ninapo upload video ambazo zitakuwa ni mwendelezo wa video hii, basi huwezi kupitwa. Hapa tayari tumesha tengeneza video tatu ambazo zinahusiana na Android Studio. Ya kwanza ni kudownload, ya pili ni kuinstall, ya tatu tuliweza kufungua kwa mara ya kwanza na kutengeneza project ambayo unaiona hapa ikatuleta sehemu hii, ndio ambapo tumeishia katika video iliyopita. So kama bado hujaangalia hizo video, unaweza kwenda ukaangalia then ukaja katika video hii na kuendelea na kozi hii ambayo itakwenda kutupeleka hadi kuweza kutengeneza application. So ukiachilia na menu, kuna hapa ukishuka chini tu kidogo unakuta kuna ile path yetu ya file ama folder ambalo utakuwa umelifungua kwa wakati huo. Mfano hapa sasa hivi sisi tumefungua hii main activity.java, utaielewa just angalia tu the way nitakavyokufahamisha kwa sasa. So hapa sasa hivi ipo wazi hii unayoiona hapa, hii file ya main activity.java, na imekupa hapa, imekuonesha path yake inatoka katika my first application katika folder la app, source main java com example my first application, then unaipata hii file ya my activity ambayo ipo open kwa sasa.
So hapo utaweza kuona zile path zako ambazo za hizo file ambazo una interact nazo kwa muda huo. Then ukiachilia hapo, ukija upande wa kulia huku katika baa hii ya chini baada ya menu zako huko juu, unakutana kuna vitu hapa, kuna icon mbalimbali, kuna option mbalimbali. Option kama hizi ndizo ambazo utakuja kuzielewa zaidi tutakapokuwa tunafanya kazi zetu za kuanza kutengeneza hiyo application yetu. Kwa hiyo kwa sasa just ziangalie tu, lakini hizi zote zina kazi zake. Kama unavyoona hii device manager inakupeleka katika hii device manager hapa, ambayo inakupa AVD Android Visual Device ya kuweza kutesti ama kurun hiyo application yako. Unapotengeneza application katika Android Studio utahitajika kuweza kuitest, kuirun, kuiona vipi inaonekana, vipi inafanya kazi. So kuna njia takriban kama tatu nne ambazo unaweza kutumia. Ya kwanza ni kutumia emulator kwa kudownload AVD Android Visual Device. Kama hapa mimi unavyoona tayari nimesha download. Ni kama ni unatumia simu katika kompyuta, I mean unakuwa na image ya simu. Kwa hiyo unaona the way application yako inavyoonekana. Kama upo katika simu tayari umesha install. Nitakuonesha the way inavyofanya kazi hii. Nitakufahamisha nawe jinsi ya kuweza kudownload na kuwa nayo. Mimi tayari nipo nazo mbili hizi, kama unavyoona ni majina ya simu kabisa, na nikifungua hapa nikiweza kurun hii application yetu, utaona ina run katika simu kabisa. Kwa hiyo itakusaidia wewe kuweza kuona kitu gani ambacho unakitengeneza. Then ukiachilia hapa kuna debug. Tutaona unatakiwa uweze kudebug hiyo application yako, uone error mbalimbali na vipi utaweza kuzitatua. So hivi vitu vya huku juu utakuja kuviona zaidi. Then kuna hii SDK manager. SDK kama tunavyofahamu ni kitu muhimu sana kwa sababu kinakuja na vitu muhimu sana ambavyo vitakupelekea wewe kutengeneza hiyo application yako. Kwa hiyo ukiklik hapo unapelekwa katika SDK manager. Tutakuja kuinteract nazo sana hivi vitu. Tutakuja kufahamishana na vitu hapa ambavyo vipo installed, kuna vitu vingine havipo installed. Huku ndipo ambapo utaweza kuupdate SDK zako na emulator zako na vitu vingine. Tutakuja kuona the way inavyoweza kutumika. So twende pamoja. Then ukiachilia hivi vitu ambavyo unaviona huku juu, ukija upande wa kushoto huku katika hii bar huku itakaa project yako. Utakapofungua tu project yako, kama mimi hapa nimeletewa folder zangu zote zinawekwa upande huu wa kushoto, lakini hii interface una uwezo pia wa kuicustomize, wa kudrag hii bar yako hapa na ukaiweka upande wa kulia. Kama unavyoona nimebeba ili folder la project hapa nimeliweka huku, sasa hivi limesoma huku. So una uwezo wa kufanya hivyo, lakini wacha tuache kwa sasa default, kwa vile ndio kwanza tunaanza kujifunza. So acha tuache huku huku tuweze kufahamishana. Kwa hiyo upande wa huku ambao hii inasomeka project ni folder ama hiyo project yetu ambayo tunafanya nayo kazi. Na hapa juu kuna vitu kadhaa, kuna icon kadhaa ambazo zote hizi zina kazi zake maalum. Tukianza na hii ya kwanza hapa inasomeka Android, alafu kuna kichoro ambacho kimeelekea chini, kuna kiarrow fulani. Ukiklik hapa unaletewa option mbalimbali, kuna projects, kuna package, kuna projects files. Hizi zitakusaidia wewe katika kufanya kazi zako. Mfano ukiklik katika project hapa ina change na kwa project, na hapa zinakuja folder na files zote kuhusiana na hiyo project yako. Ukiklik hichi kiarrow kilioelekea huku ina expand, inafunguka, na hizi zipo katika mfumo wa hierarchy view kama unavyoona. Naanza ukiklik hichi folder inafunguka folder zilizomo ndani hadi unapata faili ya mwisho kabisa. Kwa hiyo una uwezo wa kuclick ukaweka katika modi ya package, ukaziona package zote ambazo uko nazo. Hizi package zinakuja baada ya kucreate hii project yako. Kama nilivyokuambia, unahitajika kuwa na internet ili uweze kuingia baadhi ya package muhimu ambazo utakuwa ukifanya nazo kazi. Kwa hiyo kuna packages hapa mbalimbali tutakuwa tukizitumia, kuna nyingine hatutozitumia, tutakuja kuona. So sisi tutarudisha ile ile kwa sasa hii Android. Tutakuja kuona zaidi the way inavyofanya kazi hivi hizi option nyingine hapa, kama hii open files inakupeleka mpaka katika ile file ambayo umeiopen. Ukiklik hapa unakuta file ya mwisho hii hapa activity_main, ndio file ambazo tumezifungua hapa. Kuna hii main.xml ambayo ndio mwisho wa hizi file hapa. Kuna hii main activity.java.
Kwa hiyo inakupeleka hadi pale ambapo faili yako ya mwisho ipo. Wacha turudishe ile default ambayo inakuwepo, ambayo ni Android, ambayo hii inakupa full project yako. Kama unavyoona kuna gradual scripts, gradual zote unazipata hapa. Tutakuja kuinteract nazo baadhi yao hizi siku za mbeleni. Pia kuna hii app, ukiklik hapo unakuta kuna folder tatu, kuna manifest, kuna Java, kuna resources. Ukiklik katika manifest hapa linafunguka nalo, unakiona kilichomo ndani. Unakuta kuna XML. Hii ni language ambayo tutakuwa tukitumia sana tu katika Android Studio kuweza kutengeneza layout na vitu kama hivyo. So Android manifest, ukidouble click hii unafunguliwa folder, no, unafunguliwa file la Android manifest kama unavyoona limefunguka hapa katika editor yetu. Hapa sehemu ya kati ndipo ambapo tutakuwa tuki edit, tukiweka kodi zetu na vitu kama hivyo. So unaona hili file la Android manifest tutakuja kulizungumzia kiundani. Hizi kodi unazoziona hapa zinafanya kazi gani? So endelea kwa macho, tukiupload video ambayo zitakuwa zikifuata mwendelezo wa video hii, basi tutakuwa tukizungumza vitu hivi kiundani zaidi. Then kuna hili folder la Java. Folder la Java lina folder ndani yake. Ukifungua folder la kwanza hili kuna main activity ambayo ni hii tulioifungua hapa. Mfano hapa nina uwezo wa kuclose kwa kuclick hichi kironge hapa. Kama ulivyoona nilivyoweka tu mouse imesoma neno close, ama shortcut yake alt click to close hizi nyingine, huku ibaki hii peke yake. Kwa mimi nita close hii kwa kuclick hapa katika hichi kialama cha wrong, nimeweza kuifunga. Lakini nikija katika project yangu huku katika folder zangu, hii hapa main activity, niki double click inafunguka hapa kama unavyoona. So hii kama inavyosomeka hapa .java, maana yake hapa zinakuja kodi za Java ambazo hizi zina kazi zake maalum kwa ajili ya kufanya ile application yetu kuwa interactive, kuwa dynamic na vitu kama hivyo. Tutakuja kuwa tukitumia sana hii main activity.java, na tukitengeneza activity nyingine itakuja kukaa hapa hizo klasi zake za Java na vitu kama hivyo. So tukiachilia hili folder la Java, una uwezo wa kuclick hapa ukalifunga, una uwezo wa kuclick ukalifungua, ukafungua ukaona kilichomo ndani ya hizo folder zako. Kuna resources, resources nayo inakupa resources mbalimbali. Kuna folder la drawable, kuna folder la layouts, kuna folder la mipmap, values, XML. Drawable tunaweka image zetu na vitu kama hivyo, tutakuja kuona kiundani zaidi. Kuna layout. Layout hii nayo inatupa ile layout yetu, ile interface nzima ya ile layout yetu ama ile page yetu ya application yetu. Mfano niki double click hapa inafunguliwa. Hii ndio interface yetu inavyoonekana, na hapa tumeletwa katika sehemu ya design mode kama unavyoona hapa kati kuna text hapa ambayo ni hello world. By default ukitengeneza new project katika hii Android Studio na ukachagua ile empty activity, basi wanakuletea text katika hiyo activity yako ya kwanza ikisomeka hello world, ambayo hii ipo hapa kati katika hii layout yangu. Mimi sasa hivi nipo na layout moja tu, lakini tutakuwa tukifanya kazi tutakuwa na layout zaidi ya moja. Kama unavyofahamu application ama hizi activity ni zile kama ni tunasema ni zile interface. Utakapoingia kwenye application fulani unaanza interface ya kwanza, ukiklik mfano button hii unapelekwa sehemu nyingine, zile ndo zinaitwa layout ama activity. Hizo interface ambazo tutakuwa tukizitengeneza. Hatutokuwa tuna sehemu moja kama hii, tunahitaji pengine user akiclick hii application yetu kuna button impeleke katika sehemu nyingine. Hizo ndizo ambazo zinaitwa activity na unakutana na hizo layout zake. So tayari hapa tumeona hii sehemu ya kudesign baada ya kuclick hii activity underscore main. Sasa hapa tumeletwa moja kwa moja katika design mode. Pengine unahitaji kuweza kuona kodi ambazo zinajenga kitu hichi. Kodi unazipata vipi? Huku juu upande wa kulia unakuta kuna vitu vitatu. Kuna split, kuna code. Wale wanatumia version za nyuma, inawezekana kitu hichi kikawa hakipo, lakini wao kukawa na kitu hapa chini ambacho kuna code na text. Kwa ukiklik katika text unapelekwa katika kodi, unaziona kabisa. Ukiklik katika design unaletwa katika sehemu kama hii ambayo hii una uwezo wa kudrag na kudrop na kutengeneza hiyo interface yako ama hiyo layout yako. So ukija huku juu unakuta kuna design, kuna split, kuna code. Manake nini? Design ndio hii tuliyopo hapa, tuna uwezo wa kudesign kwa kutumia graphic. I mean unachukua button yako hapa kama unavyoona huku kuna palette, kuna vitu vingi umepewa, kuna button, image view. Kwa hiyo just ni kuchukua, kuselect na kudrag kuweka katika hii interface yako hapa na kuiweka sehemu ambayo unahitaji iweze kukaa. Kwa hiyo ni kudrag na kudrop. Kama unavyoona nimechukua button nimeiweka hapa. Just leo angalia tu kuweza kufahamu kwa ujumla hii interface na vitu ambavyo imekusanya. Vitu vyote hivi tutakuja kuvifanya kiundani zaidi, kitu kimoja kwenda kingine. Kwa hiyo hii button nimeiweka hapa. Kama unavyoona utaweza kufanya vitu kama hivi na wewe. So button yangu hii hapa nimeiweka hapa. Umeona? Kwa hapa nimesha design, kuna button hii hapa katika hii layout yangu, hii interface yangu tayari inaonekana. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii graphic interface kuweza kutengeneza hiyo layout yako. Na pia kuna hichi kipengele cha pili hapa, kuna split. Kuna split maana yake inakuwa kuna sehemu mbili, kuna sehemu ya kudesign ya graphic ambapo inaonekana hivi, na kuna sehemu ya text editor kule ambapo unaona zile kodi zako kama hivi unavyoona. Kwa hiyo kitu hichi kimejengeka na kodi hizi hapa. Kuna text view, umeona nikiselect hii text view huku kwenye kodi huku inakuwa selected hapa kama unavyoona. Kwa hiyo nikiselect hii, unaona text yetu hii hapa imekuwa selected. Hii ndio text view, tutakuja kuangalia kiundani. So ukiklik hapa, hii hapa text view imekuwa selected. Hii ndio imeenda kuweka kitu hichi hapa, na hizi ndio sifa ambazo iko nazo hii text view yetu hapa. Na hii ndio button ile ambayo tumetrack na kuidrop katika interface yetu sisi wenyewe, imekuja imegeneratiwa kodi zake hapa. Kwa hiyo una uwezo wa kutumia huku kwa kutumia hizi palette na kuweka hizi view zako katika hii layout yako, na pia una uwezo wa kutumia katika kodi huku ukaweka kodi mwenyewe ukabadilisha pengine hii jina la button yako. Sasa hivi button yetu hapa, mfano nikizoom na uwezo wa kutumia hizi plus ukazoom, uka unzoom hii uka reset ikawa by default inaonekana. Kwa button hii hapa kama unavyoona inasomeka hivi. Sasa nikija huku na uwezo wa kubadilisha hata huku katika text editor yangu nikaandika pengine go next page. Ona ikawa inasomeka hivyo, imebadilika sasa hivi inasomeka go next page. Umeona the way inavyofanya kazi hizi, tuna uwezo wa kuinteract na kodi, tunaweza kuinteract na GUI huku graphic user interface kwa kudrag na kudrop kuweka zile view zetu na kupangilia layout yetu. Na hapa una uwezo wa ku zoom, kwa umeona inasomeka hello world ambayo ni text hii hapa. Hii hapa hello world ndio kitu hichi. Una uwezo wa ku zoom, una uwezo wa ku reset ikawa ikaja ile default inavyoonekana. Unaweza kufanya hiyo. Vitu vyote vitakuja kuvifanya pale ambapo tutaanza kutengeneza haswa application na kuanza kuinteract na vitu vyote hivi. Then ukiachilia hii split ambayo inakupa upande wa kodi na inakupa upande wa graphic, huku unaona kuna hii code. Hii inakupa sehemu ya kodi tupu, haikupi ile sehemu ya graphic ukaweza kuona the way ambavyo ina display katika layout yako. Kwa hiyo hivi vitu vitatu nadhani umeweza kuvielewa hapa, utakuwa ukivitumia sana tu katika kufanya kazi kwako. Na ukiklik hapa una uwezo pia kuona attribute ya hii button hapa. Kama unavyoona hizi ni attribute ambapo kuna vitu vingi una uwezo wa kuvichange katika hii button. Umeona hii text ambayo tulibadilisha katika kule text editor imekuja imekaa hapa. Kwa hiyo hapa tuna uwezo wa kuibadilisha hii, pengine tukairudisha ile ile button, then hii hapa tayari imebadilika, imerudi ile ile button. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya kazi zako huku katika graphic interface, ama una uwezo wa kufanya kazi zako huku katika sehemu ya kodi. So tutakuwa tukitumia sehemu zote hizo mbili. Then ukiachilia hapo kuna kama nilivyokuambia, hii una uwezo wa kuifanya ikawa kubwa ikawa ndogo. Una uwezo wa kuikamata hapa ukaidrag, ukipanua kama hivi na kuletea hii ni large size, inakupa aina za simu ambazo zipo katika size hiyo. Mfano hapa unaziona hizi hapa Una uwezo wa kuiweka ikawa katika kioo kidogo kama hichi, simu ndogo, ukawa unaona the way inavyoonekana. Umeona, kwa una uwezo wa kufanya vitu kama hivyo. Tutakuja kufanya vitu vyote hivyo katika video ambazo tutakuwa tukijifunza jinsi ya kutengeneza application. So ukiachilia hivi vitu ambavyo tumeviangalia kwa sasa, kuna vitu hapa juu navyo una uwezo wa kucustom, kuchagua device ambayo unataka ionekane hapa, kama ni layout yako, kwa una uwezo wa kuchagua, pengine mimi nahitaji TV, ukaletewa hapa ile layout yenye muonekano kama huu, size ya TV. Kwa una uwezo wa kuclick ukachagua pengine saa, ukaona the way ile layout yako inaonekana katika saa. Umeona layout yangu katika saa inaonekana hivi. Maana yake nini? Maana yake kuna button ambayo tumeiweka, ikiwa katika device ya saa hatuwezi kuiona ile button. Vitu vyote vitakuja kuviangalia jinsi gani unaweza kusolve error kama hizi. So usiwe mbali na channel yangu, endelea kufuatilia, share na wengine nao wapate kuja kujifunza jinsi gani ya kutengeneza application from the beginning. So sisi tutarudisha ile ile ambayo tupo nayo hii hapa. Tumerudisha phone ambayo ni ya hapa, ya dimension yake hii hapa, 411 kwa 891 height. So una uwezo wa kuchagua hapa device ambazo unataka hiyo layout yako inaonekana vipi katika hizi device. Kama unavyoona kuna mpaka automatic hii, so utachagua. Then ukiachilia hapo kuna hii API version for preview. Unaona API version yako ambayo unaitumia kwa ku preview hii project yako. Mimi natumia 33 version, pengine wewe uko version ya chini, kwa hiyo itategemea. Na kama uko version ya chini, sometime unaweza ukakutana na error kutokana na dependency ambazo umeziingiza, package fulani ambazo umeziingiza ambazo zinahitaji version ambayo ipo kwa sasa 33. Pengine wewe upo ya chini huku, itakubidi uweze kuja kuchagua hapa ili kuweza kurun hiyo application na kuitest. So ukiachilia hapo kuna hii ambayo hii inakupa design surface. Mfano acha nifunge hii attribute hapo. Unaweza kufunga kwa kuminimize hapa ukahide. Utakapohitaji kuifungua utaklik tu hapa katika hii attribute, itafunguka, utapata sifa zote za hizi view zako ama za hizi widget zako ambazo utakuwa ukiziweka humu. Utaweza kuzipata attribute zako na utaweza kubadilisha typeface, text size, ukaweka ukubwa wa text na vitu vingi, color ukabadilisha, kwa utakuja kufahamishana zaidi. So mimi nita minimize kwanza ili nikuoneshe hapa kuna option hii hapa ambayo hii inakupa design surface. Ukiklik hapa kuna vitu vitatu, kuna design, kuna blueprint, kuna design and blueprint, kuna color blind mode. Vitu vitatu kwa vinne. Sasa hapa sasa hivi ipo katika design, lakini nikiweka katika blueprint inakuja in form of blueprint, na hizi zina kazi tofauti, tutakuja kuzifahamu. Hii blueprint na hii design usione kuwa zinaonekana kama zinafanana, lakini hizi zote zina kazi zake maalum. Kwa hiyo una uwezo wa kuweka vyote viwili, design and blueprint, ukapata kitu kama hichi. Tutakuja kuoneshana utofauti wao uko wapi. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Kuna vitu vingi hapa sijaviongelea, lakini kila tutakapokuwa tunafanya kazi zetu tutakuwa tunavitumia na utaweza kuvijua. Kwa hiyo tukiachana na hii sehemu hii ya kuweza kudesign na vitu kama hivyo na kuweza kucode, pia labda tuangalie kitu kingine ambacho ni hapa juu. Hapa zinakuja zile folder ama files ambazo ulikuwa umezifungua. Kama hapa kuna faili hii ya XML, kuna faili hii ya Java ambayo tulifungua, kuna faili hii ya Android Manifest ambayo tulifungua. Kwa hiyo una uwezo wa kuclick hichi kialama cha wrong ukafunga, then una uwezo wa kuchagua, sasa hivi nataka nifanye kazi zangu katika Java huku faili yangu. Kwa hiyo unakuja una fanya kazi zako katika faili yako ya Java. Pengine hapa baada ya kufanya kazi zako kwa wingi umekuwa na layout nyingi, umefungua layout nyingi hapa zipo, na unahitaji kujua sasa hivi katika hii hierarchy yako uko katika folder yako, project yako, upo katika folder, upo katika faili gani kwa sasa. Una uwezo wa kuja hapa juu katika hizi icon tatu hizi, sikuziongelea, wacha niziongelee sasa. Una uwezo wa kuclick hapa kama ulivyoona nilivyoweka mouse tu imesoma select open file, maana yake hapa itakuja itakuonyesha hapa faili ambayo ipo wazi kwa muda huu. Sasa nikiklik hapa sasa hivi nipo katika hii main activity.java. Sasa nataka inionyeshe, pengine sijui sehemu ambayo nilipo katika hii project yangu. Kwa hiyo nitaklik hapa itanileta upo katika main activity. Nikija hapa katika activity.xml hii ambayo ni hii. Kwa nikiklik hapa itanipeleka ile faili ambayo nipo nayo nafanya kazi nayo. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii icon unaoiona hapa. Then kuna hii ya pili, una expand all files na folder ambazo zipo katika project yako. Hapo unavyoona kuna folder ambapo hatujazifungua. Kwa hiyo tukiexpand, tukiklik hii inafunguka folder zote ambazo zinapatikana katika hii project yetu. Kwa hiyo nikiklik, umeona imefunguka folder zote ambazo nyingine tutakuwa tukiinteract nazo sana, nyingine tuta interact nazo kidogo tu katika kutengeneza hizo application. Pia una uwezo wa kuzifunga folder zote hizi, pengine unahitaji kuanza mwanzo, zinakuchanganya kidogo kwa sababu utakapokuwa na activity nyingi itaweza kuchukua nafasi kubwa. Unahitaji kufunga zote ili uanze kufungua. Unakuja hapa una collapse all. Kwa hiyo ukiclick zote zimekuwa collapsed, utaanza kufungua kuanzia mwanzo, utaanza up, zitafunguka zile tatu. Pengine unahitaji kwenda kwenye layout zako, utakuja kwenye hii resources, utaingia katika layout ama utaingia katika values, utaona hapa zitafunguka. Kuna string, kuna colors, utafungua, uta double click, utaletwa sehemu ya strings, tutakuja kufahamishana, tutakuwa tukiitumia sana sehemu hii. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kucheza na hizi folder zako na files zako katika hii project yako huku. Na pia una uwezo wa kuminimize kwa kuclick hii alama ya kuhide kama unavyoona, ukapata sehemu kubwa ya kuweza kuandika kodi zako. Ukihitaji kufungua sehemu za folder zako, just una click tu hii sehemu ya project na inafunguka na unaona zile folder zako. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Kwa hiyo nadhani kwa leo katika video hii nisikuchoshe sana, tufikie hapa. Nadhani umeweza kujifunza vitu vingi kidogo, lakini kabla ya kufunga video hii, wacha nikuonyeshe kitu kimoja ambacho tutakuja kukifahamisha katika video inayofuata, jinsi gani ya kuweza kuitest hii application yako. Umeshaitengeneza humu, sasa vipi utaweza kuiona kabisa katika simu yako? Sasa kuna njia ambayo ya kudownload AVD katika hiyo emulator yetu katika hii Android Studio yetu na kukuwezesha humu humu kuweza kuitest hiyo application yako. Mfano mimi nimekwambia kwa nimesha download device manager, kiklik hapa katika device manager, ama una uwezo wa kuclick hapa katika hii icon device manager, ikafunguka bar ya device manager. Device zako zote ambazo umezidownload ambazo unazitumia kuweza kuangalia hiyo application yako ikiwa katika simu, basi zitakaa huku. Sasa hapa mimi tayari nimedownload mbili, kuna Pixel 6 na kuna Pixel XL. Nitaitumia hii Pixel XL kuweza kurun kuonesha the way inavyoonekana. Na hii inatumia kidogo uwezo mkubwa wa RAM na inatumia processor. Kwa hiyo kama kompyuta yako kidogo ipo slow, basi inaweza ikachukua muda kidogo kuweza kufunguka na kurun. Kwa mimi nita click hapa katika hii run na nitaweza kurun hii application yangu. Kwa sasa katika application yetu, kumbuka tupo na vitu viwili, ile button tulioingiza na tupo na hii text ya hello world. Sasa nataka ni run mimi niione katika device yangu ya simu, physical device yangu inaonekana vipi. Kwa mimi nitakuja hapa, madhali mimi tayari nipo na device yangu hii hapa na ipo selected, basi nitakuja tu hapa mimi nitarun. Kwa nikirun itafunguka emulator yangu ikiwa na hii AVD ambayo nimeichukua ambayo ni Pixel XL. Kwa hiyo itakuja itafunguka kama unavyoona imefunguka emulator hapa, na isubiri uweze kumaliza gradual build running, ina run. Kwa hiyo itakapomaliza itafunguka, utaiona simu imefunguka hapa katika emulator yetu. Na hapa kuna button mbili, kuna button mbili, kuna hide na kuna hii ya window. Nikiklik hapa napata window iliyojitegemea. Kwa nita click iweze kuwa kubwa ili nikuonyeshe. So unaona simu yangu imefunguka hii hapa, ina load bado inaingia kama unavyoona imeweza kufunguka hii hapa. Acha nizidishe kidogo. So hii ndio simu yangu imefunguka kama hivi. Hii unakuwa una download. Kwa hapa ndipo ambapo unaenda kutest hiyo application yako. Bado ina run hii programu yangu. Itakapomaliza itakuja itafunguka automatic katika hii emulator yangu, katika hii simu yangu itakuja itafunguka hapo, utaiona. So acha tuisubirie. Tayari nadhani tayari imeshamaliza hii process. Okay, bado acha tuisubirie gradual build running. Kwa hiyo utaisubiria hadi kuweza kuinstall katika hii device hapa kama unavyoona.
Utakuta application nyingi hapa ambazo nyingine utakuwa ukizitumia kuinteract nazo na application yako, una uwezo wa kufanya hivyo. Yani hapa kama upo katika simu ya mkononi utaweza kufanya vitu mbalimbali katika hii device hapa. Kwa acha tuisubirie, inakuwa inachukua muda kidogo. So kama unavyoona tayari inaendelea. Nimekwambia hii kidogo inahitaji kompyuta ambayo iko na uwezo mkubwa sana, kwa hiyo inaweza ikawa inachukua time, usishangae. Tayari launched success, na hapa imefunguka application yetu kama unavyoona inasomeka my first application, ndio jina la application yetu na ndio jina ambalo tumeliandika tulipotengeneza hii project. Then kuna button ambayo tumeingiza pale na kuna neno hello world. So hapo una uwezo wa kuinteract nayo, ukaklik hapo ukapelekwa katika sehemu nyingine kama user akiklik hii button, una uwezo wa kubadilisha then ukairun ukaona change ambazo umezifanya. Kwa tutakuwa tukifanya kazi zetu na kuweza kutesti katika hii emulator yetu, device yetu ya humu humu, na pia tuna uwezo wa kufanya hivyo katika simu zetu za mkononi kwa kupitia USB ama kwa kupitia Wi-Fi. Nitakuja kukufahamisha vipi unaweza kuconnect na simu yako ya mkononi na kuweza kuinteract nayo na kufanya kazi nayo, kuweza kuangalia application yako ambayo unaitengeneza inaonekana vipi na inafanya interact vipi na user. Na uwezo wa kurudi hapa, unaona, ukaipata tena kwa sababu inakuwa installed, ukaitafuta jina lake katika hii simu yako hapa ambayo inaitwa yangu my first application hapa, nikaifungua tena ikaja hapa. So una uwezo wa kudownload na wewe hii AVD ambayo unaipata katika emulator. Nitakufahamisha katika video inayofuata jinsi ya kudownload hii na kuweza kuitumia kuweza kurun hizo application ambazo utakuwa ukitengeneza. Kwa hiyo hapa tayari nadhani nimeshaweza kuonesha hii emulator inavyoweza kufanya kazi na vipi unaweza kutesti hii application yako. Mimi nita stop hapa, nitakuja katika hii icon hapa stop app. Tayari nimeweza kustop na emulator yetu tayari imeweza kuondoa ile application kwa sababu nimeistop. Na wacha niizime kabisa hii simu yangu hapo, naweza kuklik hapa. Vitu vyote tutakuja kuvijua tutakapokuwa tunafanya kazi zetu. Then nitaklik kuifunga emulator. Itakuwa tayari nimeifunga hapa emulator, lakini bado inafanya kazi kama unavyoona. Kwa hiyo nitaistop na hii emulator hapa iweze kuzima kabisa kurun, ili isiweze kuchukua RAM kubwa. Kama nilivyokuambia inachukua RAM kidogo, unatakiwa kompyuta yako iwe iko vizuri kidogo. Kwa tayari hapo kama unavyoona, hizi ndio hizo device ambazo unatakiwa kuzidownload wewe, AVD Visual, Android Visual Device. So mimi tayari nimezidownload, lakini nitazifuta kwa ajili ya kuja kukufahamisha wewe tu katika video inayofuata jinsi gani ya kuweza kudownload hizi device na kuweza kurun application zako. So nitafuta hapa mimi, nitaclick hapa, nita delete hii ya kwanza. Yes. Na hizi zinachukua size kama unavyoona GB 6, ni kubwa kidogo hizi. So nita click hapa, nita delete. Yes. Kwa hizi hata kama kompyuta yako ndogo, unaweza usitumie ya humu humu, ukatumia simu yako tu ya mkononi ukaweza kuichekia hiyo application yako. Tutakuja kufahamishana nayo kutumia USB na simu yako ama Wi-Fi kwa ajili ya kuweza kutest hiyo application yako na usitumie emulator ya humu humu. So katika video inayofuata nitakuja kufahamisha. Endelea kufuatilia channel yangu, share na wengine wapate kujifunza. Usiwe mbali, usikose video itakayofuata. Asante sana, tukutane katika video zitakazofuata.